Karibu mpenzi mtazamaji wa channel hii pendwa ya Gachie Skyman. Walionipa jina wakanipa jina hilo. Viongozi kutoka sehemu nyingi za the Gema community, the so-called Gema community, sasa wanawahepa wapiga kura. Sasa wamekuja na mikakati mipya ya kuhakikisha kwamba hawaonekani katika maeneo bunge. This is because of what has been happening in the mountain. Hapo beleni, when anytime they went to their constituencies, everything would come to a standstill. Biashara zilikuwa zikifungwa, watu walikuwa wakijitokeza kwa wingi wakielekea walipokuwa hawa viongozi. Siku hizi hawa viongozi wanatuhepa kabisa. Siku hizi viongozi hawa hata ni nadra sana kuwaona. Nikifahamishwa, wengi wanakuja usiku na wanakuja kutuku wakati ambapo kuna shughuli ambapo hamna watu wengi, hamna watu ambao wanaweza kukutana pale kama hafla za mazishi. You will not find them gracing the local burials. You will not find them coming to condole with the families kama hapo beleni. This is after what has been happening to them. Kwa mfano, when you go to Kikuyu constituency, you realize that the member of parliament, who is also the majority leader, Kimani Ichung'wah, has turned out to be one of the most unpopular politician. Na sijawahi kuona sehemu hii ya Kikuyu mbunge akipoteza umaarufu haraka kama alivyofanya Kimani Ichung'wah. Umaarufu wake umeyeyuka kama barafu. Wakati ambapo jua linachomoza, barafu inaanza kuyeyuka au umande wa asubuhi. Hivyo ndivyo umaarufu wa hao viongozi ulivyo. And the main reason why these people are avoiding visiting the locals or visiting their constituencies is because they know that what they are doing is not popular with the common mwananchi. And there are a number of things that they have been doing that have made them very, very unpopular with the masses. And I want to look at some of these things that they have done and have made them very, very unpopular. Number one, in my view, is the issue of taxes. Unajua watu wengi kutoka sehemu za Mlima Kenya, kule Embu, humu Kiambu, Nyandarua, Murang'a, Kirinyaga na maeneo yaliyo karibu na mlima, utapata ya kwamba watu wengi ni wakulima. Watu wengi ni wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, bata mizinga na bata wa kawaida. And all these are now being taxed by the government. And the funny thing is that Kimani Ichung'wah is the one who is taking the bills to parliament. And once parliament discusses these bills, they are passed into law. And then mwananchi wa kawaida anatakiwa kulipa ile kodi. Now this is something that is hurting the common mwananchi. So the fact that they are the one who are proposing these taxes can only make them very, very unpopular. Number two, in my view, wamekuwa wakimwimbia William Samoei Ruto sifa, nyimbo za kumsifu kila wakati. Baadhi yao wakimuona William Samoei Ruto kama mungu wao, baadhi yao wakimuona kama ndiye ambaye anafaa kuwa hata msemaji wa Kikuyu. Na si ajabu baadhi yao wanaambiwa ya kwamba William Samoei Ruto ndiye bwana yao, ingawa ajabu yenyewe kinyume cha matarajio ni kwamba wanaoambiwa hivyo ni wanaume. And you can see, I don't know how you'd call this, but ukisikia wapiga kura wakianza kusema hivi, utaona kwamba huku ni kumdhihaki. Hii ni tashtiti ambayo inaelekezwa kwa viongozi wetu ambao tuliwachagua, viongozi ambao tunatarajia wangeleta maendeleo, lakini kila wakati tunaona wakimfuata William Samoei Ruto, tunamuona wakimwimbia hizo nyimbo za kumsifu, wakimuita rais wetu, hapa watu wanakupenda. Huo ndio ukweli wa mambo, na jambo hili limezua hali baya, jambo ambalo sijui kama wanaweza kushinda uchaguzi hata wakati ambapo utakuwa ukitokea mwaka wa 2027. Number three, in my view, is that People have become enlightened. Wale wapiga kura ambao tunao sasa hivi si wajinga. Unajua Waswahili wanasema kwamba mjinga akielevuka mwerevu anakuwa mashakani. Wapiga kura wetu wameelevuka, wapiga kura wetu wanajua, wanatofautisha sasa bivu na bichi. Zile ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa na viongozi wetu kwamba wanafanya hivi, watafanya hivi, ni suala ambalo limeleta changamoto kubwa sana kwa hawa viongozi wetu, kwa sababu what has been happening, William Samoei Ruto and Rigathi Gachagua and Kenya Kwanza government in general has not been carrying out any development, especially in many parts of the country where walipigiwa kura na wapiga kura, wakati ambapo watu walikuwa wakidanganywa kwamba maendeleo yangepatikana, and most of the things that were promised to these people have not been working. Most of the things that they told people wangetimiza, mambo hayo yamekuwa ndoto za mchana, yamekuwa ni ndoto ambazo hazijatimizwa. And now because the voters are wiser, now because the voters can see the lies, now the voters can read between the lines. Now mwisho, unajua uogo una mwisho, njia ya muogo ni fupi sana. Wasema wakasema, wahenga waliposema hivyo, walipoapa hivyo, walikuwa wanajua vizuri sana kwamba uogo huwezi ukasimama kwa muda mrefu. So whatever they are saying, even when they are speaking the truth, mwananchi wa kawaida, mpiga kura wa kawaida anaona kana kwamba hawa watu wanaongea uongo. Mpiga kura anaona ya kwamba yale ni mambo ambayo wamezoea kutuambia, hamna jipya ambalo lingekuwa au wataleta. Jambo lingine ambalo limekasirisha wapiga kura na kuwafanya hawa viongozi kupoteza ule umaarufu ni ule wimbo wa kila wakati kumlaumu Uhuru Muigai Kenyatta. Anytime they talk about development, they have to look backward and start blaming Uhuru Muigai Kenyatta. Indeed, for sure, if you name Uhuru Muigai Kenyatta, if you mention Uhuru Muigai Kenyatta katika sehemu za Mlima Kenya, alafu ujaribu kuonyesha watu vile ambavyo Uhuru Muigai Kenyatta alifanya vibaya, vile Uhuru Muigai Kenyatta alifanya hivi, alikwamiza maendeleo, alifanya hivi, dynasty mbaya, hii mambo ya kutuambia kwamba Uhuru Muigai Kenyatta na wengine hawakuwa wakilipa ushuru. And this is something that is tired narrative. Kwa hivyo Uhuru Muigai Kenyatta after all has been vindicated, and that is why he is now a hero in the mountain. Unajua hapo mbeleni wakidanganywa ya kwamba Uhuru did not mean well for the people of the mountain. Hapo mbeleni wakiambiwa kwamba matatizo yote ambayo wananchi walikuwa wakiyapata waliyapata kutokana na uongozi mbaya wa Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa wapiga kura wamekuja kugundua ama kweli Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa mtu mzuri sana. Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa kiongozi mwenye kujali maslahi ya Wakenya. Uhuru Muigai Kenyatta hata wakati ambapo alikuwa na nafasi ya kudai kodi, wakati mwingine hakudai hiyo kodi kutokana na vile ambavyo alikuwa akiona wananchi wakiteseka, kutokana na vile ambavyo hali ya maisha ilizidi kubadilika kila uchao. But these guys seems not to care about the common mwananchi. So that idea of blaming Uhuru Muigai Kenyatta is making them very, very unpopular. Today, if you mention Uhuru Muigai Kenyatta in a negative way, you'll be jeered, you'll be heckled, you'll be booed by the people. Utaibishwa na watu. And you remember wakati ambapo watu pale Kikuyu mara ya mwisho Kimani Ichung'wah alionekana pale akijaribu kumlaumu Uhuru Muigai Kenyatta, watu walianza kumsifu Uhuru Muigai Kenyatta to the chagrin of the host member of parliament. Na jambo hili limekuwa kila mahali. And again, there is also the issue of Gathoni Wamuchomba, who has been there telling the people things are supposed to be like this, telling the people hapa tulidanganywa, telling the people hapa unatuambia we must pay kodi, lazima tufanye hivi, lakini unataka tu kodi ilipwe na watu ambao wametoka sehemu fulani. Hivi sivyo ambavyo tulikubaliana, sivyo ambavyo tulikuwa tunaambia watu wakati ambapo tulikuwa tunataka watupigie kura. Kwa hivyo Gathoni Wamuchomba amefaulu kabisa kuwafungua watu macho. Gathoni Wamuchomba amefaulu kabisa kuonyesha dosari, udhaifu, the gaps that are there in Kenya Kwanza government. Sijui kama mbunge wako anahudhuria hizi hafla za mazishi, hizi hafla za harusi, hafla za kawaida huko kwenu, kwa sababu humu katika sehemu za Mlima Kenya viongozi hawa wanahepa, sijui wanatuhepa mpaka lini. I don't know what you think, But from where I sit, things seems to be very, very different. Have a blessed day. Bye bye.